Simba imepulizwa kipyenga cha uchaguzi mkuu, na miongoni mwa watu ambao wamejitosa ni mkurugenzi wa shirika la viwango Zanzibar ZBS Yusuph Nassoro.
Uchaguzi.
Yusuph Nassoro bwana ndio amechukua fomu kuwania nafasi ya wenyekiti wa klabu ya Simba.
Ah, Nasoro.
Kipi kimekusukuma bwana Yusuf?
Kikubwa kwanza, mimi ni mwanachama wa Simba Sports Club, lakini pia nimeshawahi kuwa kiongozi ndani ya Simba katika level ya utendaji, manake management, lakini pia mimi nilikuwa ni katibu wa kamati iliyofanya mabadiliko ya Simba. Haya mabadiliko yanaonekana leo. Mimi nilikuwa katibu nikiwa na mwenyekiti wangu Jaji Mihayo. Kwa hiyo Simba naifahamu, naijua, najua imetoka wapi, iko wapi na matarajio yake ni yapi. Kwa hiyo nimeona ni wakati sahihi na muda sahihi na mimi nijaribu nafasi hii ili niweze kuichukua Simba katika level ambayo pale imefikishwa na viongozi pale waliokuwepo sasa hivi.
Kwa hiyo umejipima, umejiona uko sawa sawa,
Nimejipima, nimejitathmini na nimeona ninatosha kwa nafasi hii.
na umeshachukua fomu na kurudisha au unafanyeje?
Nimeshachukua fomu, nategemea kuirudisha kesho inshallah tukijaliwa, ili michakato mingine iweze kuendelea, na inshallah Mwenyezi Mungu ataleta wepesi, tutafanikiwa tu.
Na mwisho lini kwani?
Mwisho ilikuwa ni tarehe 29.
Kwa hiyo bado muda upo wa kutosha.
Muda upo wa kutosha, lakini kwa sababu tumeamua, kwa hiyo na hakuna la kuchelewa. Ni kama maamuzi umeshafanya kama kiongozi, basi ni kuyasimamia maamuzi hayo, hakuna kurudi nyuma, ni kwenda mbele. Inshallah kama ninavyosema, tutamtanguliza Mungu mbele na atatuletea wepesi, na naomba tu wanachama wapenzi wa Simba watunge waiunge mkono klabu yao, lakini wachague viongozi ambao wataipeleka Simba katika level nyingine ambayo sasa hivi ipo, lakini tutakwenda mbele zaidi. Simba inahitaji mabadiliko na tutafika huko inshallah.
Simba inahitaji mabadiliko au tayari imeshakuwa katika mabadiliko?
Inawezekana mabadiliko ambayo yamebadilika hayajabadilika vizuri.
Na huyu bwana na Yusuf, ukimsikiliza Yusuph Nassoro, unajua Yusuph Nassoro ndo alikuwa katibu wakati ule wa kuelekea kwenye mabadiliko haya. Kwa hiyo inahitaji mabadiliko, anachokisema manake anamaanisha inawezekana yale waliokuwa na yakusudia mabadiliko bado hayajakuwa.
Anajua. Na wewe zile fununu za kwamba unataka kugombea zimeishia wapi?
Simba ndio tunajipanga, si bado muda upo mpaka tarehe 29 bwana.
Unaweza ukaenda kuchukua.
Tuchukua fomu ndio. Na ndugu yangu Lukinja hapa atanisindikiza. Sisi ndo wana Simba kindakindaki bwana.
Na mzee wa Jambia
Na mzee wa Jambia naye atanisindikiza.
ndo atakuwa katibu wako sasa.
Ndio. Sisi ndio wenye Simba bwana.
Alafu Kamanda Jeffrey.
Kamanda ndio hivyo tunajipanga kama tutampa afisa wa habari pale na nini. Kwa hiyo tuilete Simba mpya. Simba ya viwango bwana.
Magazeti yataandika Kitenge kugombea Simba.
Kwa hiyo wewe na bwana Tigana Lukinja ni mnyama kindakindaki.
Atanisindikiza. Mimi sijajua kama ni Gongowazi au Lunyasi, yeye atanisindikiza mimi swaiba wake. Kwa sababu kwenda kuchukua fomu.
Kwenda wapi? Ya kufanyaje?
Hakujitosa kwenye mwenyekiti Simba.
Kufanya nini? Na umedhamiria kabisa kugombea wenyekiti Simba.
Bana wewe
Ha?
Kwa hiyo
unazungumza mambo gani bwana, bwana farasi wa vita? Sisi tuko serious bwana. Haya mambo sio ya kitotototo bwana wewe.
jana Kite unazungumza na mzee wangu Mangungu, kumbe unamng'onga. Nafasi unaitaka.
Nilimuuliza bwana Mangungu, vipi fomu? Akanambia bado. Wewe unanishauri vipi? Nikamwambia jitose. Nia yangu mimi tupambane kule katika kilinde. Ama unasemaje bwana?
Mkutane kule.
Tukutane kule watu wao kule.
Na wewe utakuwa mwenyekiti kweli, si wa ndio.
Mimi wewe unanifahamu bwana, mimi siwezi kufungua na kufunga vikao bwana wewe. Wewe namna gani bwana wewe? Ameamua mwenyewe na yeye kuingia jikoni kwa ridhaa yake.
Kwa ridhaa yake.
Kasema bwana, kaona hapa jahazi linaweza likatuzamia hapa.
Sawa.
Na sisi hatutaki lituzamie wote. Kachukua fomu ya wenyekiti, huyo hapo Nassoro.
Naam.
Nasemaje?
Yes, wenyewe wanasema raha ya ngoma uingie ucheze.
Uicheze ndio.
Sasa ameicheza kwenye hatua ya kwanza kwenye mchakato akiwa kwenye kamati.
Ndio. Mchakato. Ndio.
Sasa anaingia kwenye eneo la pili. Yawezekana amefanya tathmini ya wenzake wamejikwaa wapi au wameshindwa wapi mchakato mzima kukamilishwa tangu ambapo umeanza rasmi.
Ndio.
Huenda anataka kuhitimisha yeye kwa sababu kwa haraka unaweza kusema kwamba Simba wamekwama, mchakato wao haujakamilika.
Yaani yani kama ni meli Maanake meli imetia nanga.
Yes. Imetia nanga. Hatujajuzwa kinachoendelea. Kuna wakati fulani iliguswa taasisi moja ya serikali kwamba inachelewesha mchakato wao.
How inachelewesha vipi?
Yes. Yeah, sasa kwa kuja kwa bwana Yusuf Nassor yawezekana akapush eneo lililobaki na kuona Simba wanafanikiwa kwenye jambo hili.
Ndio. Ndio. Kwa sababu na hili maestro tunazungumza na wewe pia pamoja na mzee wa Jambia, hapa katikati pia tumesikia kuna heka heka ya katiba pia.
Yes, ma'am.
Wanasema hii katiba pia unajua bwana, well inawezekana tuliipitisha mbio mbio. Sasa ndio tumekaa tumeitafakari tumeona kama unajua maneno hapo unavyo hiyo promo tunaichezaga ya raga. Sasa mwenyekiti ni mtu wa kufungua vikao tunakufunga. Hana nguvu. Na akiingia katika ile bodi mwenyekiti anakuwa mjumbe tu. Pale mwenyekiti wa bodi ndo ana run shughuli za kila kukicha akishirikiana na CEO.
Kwa mujibu wa utaratibu. Kwa mujibu wa utaratibu.
Ndio. Yeye ndo sasa huyu anakuwa ceremonial.
Kwa mujibu.
Ceremonial, mtu ambaye ndio anawakilisha wingi.
Lakini Maulidi, mwisho wa siku ni kwa mujibu wa katiba jinsi ambavyo.
Ndio hiyo sasa, ndio maana tumesema hapa katikati hapa limekuja swala hili.
Sasa masala mengine ambayo nadhani wanaweza kuzungumzia hii ishu ya katiba ni wale ambao wanaona kwamba possible kwamba mtu kutoka upande ambao ni wa asilimia zile nyingi 51
51. Naam.
Ndio.
inawezekana akawa ndio akapata nafasi ya kuwa kinara.
Ndio.
Lakini ukiangalia kwenye majadiliano bado najiuliza maswali sa. Tegea, naikumbuka Chelsea ya Kenny Bates, ambayo ilikuwa na kama hivi the same 49 kwa 51 pia.
Yes. Naam. 51, yeah.
51, na nadhani Kenny Bates alikuwa upande ule wa 49 na yeye ndiye kwa sababu alikuwa mwezeshaji ndiye akabaki yeye ndio mtu ambaye anaweza ku.
Yes. Nakumbuka.
Kwa hiyo nitegemea kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vibadiliki. Kwa mfano nadhani nakumbuka walitaka kubadilisha ile Stamford Bridge hata alipokuja nani Roman Abramovich, lakini ilishindikana kwa sababu utaratibu hauhitaji hivyo.
Yes. Roman, yes, naam.
Ndio.
Unaona. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo vingeweza viko katika vipengele kwenye uendeshaji tu wa club.
Wao walitaka kubadilisha Stamford Bridge wakati ule.
Yes, nakumbuka.
Unaikumbuka wakati ule Stamford Bridge walitaka
Yaani waibadilishe jina au waibadilishe nini? Yaani
Kwenye kuuziana klabu uwanja wa Stamford Bridge haukuwa sehemu.
au kuwa sehemu ndio.
Haukuwa sehemu.
Sasa mwekezaji alivyokuja, sehemu kubwa ya mapato yanatakiwa yapatikane kwa kupitia uwanja. Kwa hiyo naam.
Sawa. Mmezungumza vizuri sana.
Yeah.
Je, katika huu mchakato wa Simba kwenye uwekezaji, majengo ni sehemu ya uwekezaji?
Naam.
Majengo ya klabu ya Simba yale mawili yote yanaingia sehemu.
Yes. Yes. Yanaingia kwenye uwekezaji kwa tafsiri ya kwamba ndio bondi ya klabu. Upande wa klabu wanaonyesha
Ni asset za club.
Kwa yale
za asset ya klabu ya
ndio bond.
Yes.
yeye ndio bondi kwamba tuna kitu ABC ambacho
Kwa sasa yale yanakuwa upande gani sasa? Ya mwekezaji.
yanakwenda kwa mwekezaji kwa tafsiri ya kwamba mwekezaji ndio atatakiwa kurun.
Kwa hiyo mwekezaji pia anachukua mpaka kodi zile au
Kama mchakato umekamilika anapaswa kuchukua kwa sababu unapowekeza kwamba mimi nimekuta na asset labda inayoweza kuwa na thamani ya milioni 1.
Thamani hii.
Ndio.
Mimi natakiwa niifanyie biashara ile baada ya kuna kitu anaita mortgage, kwa maana valuation ya wataalamu wa mambo ya ardhi kuhusiana na thamani ya jengo, thamani ya ardhi au location.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio maana Maulidi, wewe nafahamu ule mtaa unaokaa, nyumba pale ukigusagusa unaweza ukakimbia.
Ndio.
Sasa ndo thamani ya vitu kama hivi inapokuja kwenye mortgage.
Aha.
Ndio maana mwekezaji anaposema kwamba nawekeza fedha yangu kwenye taasisi ambayo inamiliki kitu ABC,
Ndio.
Anakuangalia una nini wewe.
una nini na kinapaswa kiwe chini yake, kwa tafsiri ya kwamba yeye naye afanye mzunguko apate faida na kuendesha club.
Una nini na vya thamani ipi?
Naam.
Aha, ndio maana baada ya yote haya tunakuja tunasema bwana, thamani ya Simba ni bilioni 20.
Yes. Wow. Sahihi kabisa.
Including majengo, assets zile zote.
Yes, asset zile zote zote za club, naam.
Aha. Hapo sasa mmenifungua kidogo. Kwa hiyo Simba thamani yake ni B20. Kwa hiyo maana yake ukisema hivyo unachukua ile B20 unaiweka sasa katika ile akaunti, wanaita akaunti ambayo ni fixed.
Hiyo ndio fixed ambayo
Naam.
Au?
ndio
Yes. Fix the account.
fixed account ambayo ambayo inatakiwa izae.
Kwa hiyo anaiweka
Yes.
izae. Swali langu, ile iliyowekwa imeanza kuzaa? Maana nakumbuka hapa ile ambayo imeshawekwa tayari.
Ipi sasa unamaanisha? Ah, ile B20 sasa mwekezaji.
B20 na mimi najua imeshawekwa.
Una hakika hiyo?
Alikuja Mwina Kaduguda akazungumza. Mmoja wa jumba bodi bwana. Mimi nawaamini watu kama hao bwana.
Tuamini imewekwa.
Lakini kama haitoshi tuliona kabisa na bango. Tuliona bwana.
Let's assume.
Kwani wewe una wasiwasi kwa haijawekwa?
Kwa mzigo umewe. Amis.
Maanake ukiwa na wasiwasi uje na ushahidi bwana. Sisi tunajua mzigo umewekwa bwana B20.
Let's assume ipo imewekwa.
Kwani mzee wa Jambia wewe unajuaje? Labda tumuulize Huruma.
Tusiashumu kiungo mkongwe. Twende na uhakika. Sisi ni Sports HQ ya uhakika. Manake ni watu wazima, sisi tumekaa hapa. Sisi mimi kama mimi nimekaa hapa huwezi kuniambia tena tuashumu vitu bwana.
Haya, sasa ngoja Maulidi. Wewe unavyoamini imewekwa haijawekwa?
Mimi nasema imewekwa.
Aha. Basi tuchukue ya kwako hiyo.
Mzee wa Jambia unasemaje?
Mzee wa Jambia wewe unasemaje?
Unasemaje?
B20 imewekwa haijawekwa?
Watu wanakusikia.
Watu watakusikia hapa.
Vipi, mbona kimya kirefu?
Twende na kauli ya mwenyekiti wa kikao.
Sio kwa sababu nimekutolea macho ukaona kwamba huyu mwenyekiti hapa asije akanitoa nje. Mimi nataka uwe huru. Mimi vikao vyangu ninavyoviendesha mnafahamu.
Na wewe unataka ukagombee pale.
Na mimi nataka nikaingie pale. Maana sasa unaponiambia kwamba wewe
Na
Kwa sababu Maulidi, mimi juzi sehemu hivi niliulizwa.
unakwenda na kauli tu ya mwenyekiti. Ndio.
Kwa sababu unasema ile imewekwa kwenye treasury bond.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Maana kila mwaka, sawa, inapaswa kuzalisha 1B kama sijakosea.
Ndio.
Ndio.
Sawa.
Sahihi.
Sasa nikaulizwa, bwana mzee wa Jambia, tangu huo mzigo umewekwa,
Je. Zile mzigo ushazalisha?
yes, mnyama mpaka sasa faida kapata bei gani? Yaani nikaulizwa.
Na hilo tunategemea litakuwa moja ya maswali katika mkutano wetu mkuu wa uchaguzi wa Januari huo.
Ukawajibuje sasa?
Ushaanza kutekenya mapema.